Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ametupa kile ambacho tulimuomba. Tulimuomba ushindi na ametupa ushindi. Lakini tulimuomba ushindi mkubwa, sio ushindi kiduchu, na kweli ametupa ushindi kiduchu. Ametupa ushindi mkubwa. Tulisema safari hii hatutoishia tu kwenye kumfunga Wydad. Tumeshamfunga sana Wydad. Safari hii tulitaka kumfunga Wydad magoli mengi zaidi. Mengi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza yanaanzia magoli mawili. Tukasema ya kwamba hatutampelekea pumzi ya moto pekee, tutampelekea pumzi ya moto wa volkano. Tulitaka kumfunga, tulimtaka kumtesa, tulitaka kumfanyia umafia wa kiufundi, tulitaka kumpelekea moto mbaya, na tulisema wazi ya kwamba tutamfanya vibaya Wydad Casablanca, na leo tumemfanya vibaya Wydad Casablanca. Kusema kweli tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamecheza kiwanajeshi, yani wamepambana kweli kweli kwa dakika 90 za mchezo wa leo. Lakini vile vile tunampongeza mtaalam General Benchikha, mgeni rasmi hii leo amefanya kazi kubwa sana katika mechi ngumu kama hii. Just imagine, anamnyanyua Israel Patrick Mwenda anakwenda kucheza mechi ngumu, wakati mgumu, anamnyanyua Duchu anakwenda kucheza mechi ngumu, anamnyanyua Hamis anakwenda kucheza. Tangu tumeanza ligi msimu huu vijana hawa hawakupata nafasi ya kucheza hata katika mechi za kawaida tu za ligi, lakini mechi ngumu ya kuamua mustakabali wa mnyama kwenda robo finali, ananyanyuka Duchu anakwenda kuzima kulia, Mwenda anakwenda kuzima kushoto, Hamisi anaongeza nguvu katikati. Sasa hapo ndo uone tofauti ya Benchikha na watu wote wa mpira Tanzania. Yaani hakuna ambaye mwana Simba yeyote ambaye alitarajia hii leo Duchu angecheza hii mechi. Hakuna ambaye au unadanganya?
Kweli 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 kweli. Hiyo ni kweli.
Ni kweli eh?
Kweli. Yaani hujakosea.
Benchikha amepigaje hapo? Sasa just imagine. Sasa hapa ndipo ambapo mwalimu anaonesha ukubwa wake. Mwalimu anaonesha kwamba yeye anafahamu mpira kuliko watu wengine wote. Na tazama ambavyo vijana baada ya kuingia wakafanya kazi. Tazama energy ya Duchu. Yaani pale ambapo tulifikia tulihitaji watu wenye nguvu, watu wenye kucheza, watu wenye kupambana. Tazame Duchu, tazame Mwenda, tazame Hamisi, kazi iko kubwa na hatimaye mnyama anaondoka na alama tatu. Amedhihirisha kwamba yeye ni mwalimu bora wa vilabu barani Afrika na wachezaji na Benchikha alisema wazi kabisa kwamba yeye hata angalia jina la mtu nani anajituma, na tangu amekuja mwalimu wachezaji wetu wanajituma kweli kweli uwanjani mazoezini, na leo hii amewapa nafasi wale wote ambao wanajituma uwanjani. Hatimaye mnyama anamfanya vibaya Wydad Casablanca. Hii Wydad naozungumza nayo hapa ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika, amechezea goli mbili kali mno. Lakini kama haitoshi, leo mmemwona Onana, mmemwona Onana? Onana wakati nasema ya kwamba tulipata tabu kumgombania Onana na wazungu, watu hawakunielewa. Wakati nawaambia kwamba Eto'o ametushauri tuchukue Onana, watu hawakuniamini. Imewachukua Watanzania miezi mitano kutoka mwezi wa 7 mpaka leo wa 12 tena mwishoni ndo wanaamini kwamba Eto'o alitushauri kuhusu Onana. Ametia goli mbili safi kabisa, hawaamini macho yao Wydad. Lakini mtazame Ayoub Lakred, niliwaambia sisi Simba Sports Club. Jamani, msemaji mmoja tu nchini. Kwa hiyo mnyamaze.
Ni wewe peke yako.
Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo Lakred Ayoub, leo mmeona masave aliyofanya. Ameibeba Simba mgongoni mwake.
Ameandika Lakred De Gea.
De Gea eh?
Ile double save aliyofanya kipindi cha Piga double save.
Ah, double ilipigwa Wewe yule ana hatari Ayubu.
Yes.
Na Ayubu mimi niwaambia ni star mkubwa mno Morocco. Leo wa Morocco ameliangamiza taifa zima la Morocco. Ndugu zake, hakuna ndugu kwenye maslahi. Amewafanya, yani wanajiuliza kwa nini hatukumchukuaga huyu Ayubu. Ayubu amebeba Simba mgongoni mwake, tumekwenda hatua ya robo finali.
Baada ya mwamba wa Lusaka.
Unanikatisha. Mimi huwa sikatishwi nikiwa naongea mpaka nimalize pointi zangu. Wananijulia eh? Jamani, Simba raha sio raha?
Ndugu zanguni, niwaambie tu kwamba Simba hii ina mabadiliko makubwa sana baada ya kuja kwa mwalimu Benchika. Hapana, ndo shughuli zangu hizo, ndo shughuli zangu hapa, ndio kazi yangu hapa. Wekeni tu, wacheni wakae wote. Kwa hiyo ndugu zanguni, Ayub, mwalimu Benchika kwanza amebadilisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Mtazame Shabalala Zimbwe Junior anavyofanya kazi yake hii leo, anapanda anashuka, anaachia mali. Mtazame Shomari Kapombe, mtazame Che Malone, mtazame Muzamiru Yasin, mtazame Ngoma, tazama wachezaji wa Simba namna ambavyo viwango vimeongezeka. Jamani, hatukufanya makosa kumleta mwalimu Benchika, na hapa bado Benchika ana kazi kubwa ya kutupeleka nchi ya ahadi, Simba Sports Club.
Ahmed, mmempata Benchika kwa wakati sahihi na mmempata akiwa katika sehemu sahihi.
Nani?
Wakupe hewa baba, wakupe hewa.
Msijali, hewa nayo. Ehe, swali nasema?
Mmempata Benchika kwa wakati sahihi kwa unavyoona kwa alama hizi tatu mlizozipata leo.
Nasema?
Benchika, Simba amepatikana kwa wakati sahihi, muda sahihi na amewaletea alama.
Ya, ilikuwa ni muda sahihi mno wa kuwa na Benchika ndani ya Simba. Timu yetu haikuwa nzuri sana, lazima tuelezane ukweli. Ilikuwa haifurahishi hata kidogo. Na laiti kama tungekuwa tuna Benchika miezi miwili tu nyuma, Simba tungecheza fainali za African Football League bila mashaka hata kidogo. Al Ahly tulishamkamata. Just imagine, Al Ahly ametangulia hapa, tumeshamfunga goli 2-1, lakini kwa sababu timu haikuwa strong enough wakachomoa. Tukaenda kwao tukawatangulia, timu haikuwa strong enough wakachomoa. Kama tungekuwa na Benchika miezi miwili huko nyuma, na kuhakikishia Simba tungecheza na Mamelodi hatua ya fainali ya kombe la African Football League. Lakini hilo limepita. Amekuja wakati sahihi, na safari hii tunaitaka nusu fainali. Na kwa Benchika mimi naiona nusu fainali, naiona kabisa nusu fainali, naiona nusu fainali kusema kweli. Naiona nusu fainali chini ya Benchika. Robo tayari tumeshaenda. Sababu ukiangalia hivi sasa kundi lilivyokaa, tuna mechi moja dhidi ya ASEC nyumbani kwao. ASEC kwa namna ambavyo tumecheza naye hapa nyumbani kwao tunaweza kudensi naye vizuri tu, lakini acha na mbali na hiyo. Mechi yetu ya mwisho ya hapa nyumbani dhidi ya Jwaneng, hasa huyo ndio tunakwenda kumfanya vibaya mno, kama ambavyo tulimfanya Horoya msimu uliopita. Tutafanya mauaji ya Shalabela hapa, tutafanya mauaji ya halaiki. Unajua yale mauaji ambayo unachimba shimo alafu unamdumbukiza mmoja mmoja, ndicho ambacho tutamfanyia Jwaneng Galaxy hapa, labda asije.
Ahmed, ni ushindi wa kwanza msimu huu ligi ya mabingwa Afrika. Una reflect mafanikio zaidi ya msimu huu kwenye michuano ya kimataifa?
Ya, timu imeanza kujipata. Mechi mbili za mwanzo, tatu za mwanzo hatukuwa kwenye ule ubora wetu. Simba hii ya Benchika tungecheza na ASEC hapa alikuwa anakufa goli 6-7. Simba ya Benchika, wachezaji wangeanza kumuelewa mapema. Ile mechi ya Botswana tulikuwa tunamfanya vibaya pale pale nyumbani kwao. Simba ya Benchika itazame namna ilivyocheza pale Marrakesh Morocco. Simba ya Benchika imekuja kujipata Benjamin Mkapa. Onana anaibeba Simba mgongoni, anatia chuma mbili za maana kweli kweli. Simba Sports Club anakwenda robo finali.
Mwamba wa Lusaka leo amerejea kwenye kikosi cha kwanza na shughuli yake imeonekana. Kutakuwa kuna mwendelezo wa hichi ambacho amekionyesha leo, au unawaambia nini mashabiki wa Simba juu ya Mwamba wa Lusaka ambaye walianza kupoteza naye imani?
Ubora wa Chama, amewasha feni mtu hatari huyo. Yani leo tupo sana hapa. Ubora wa Mwamba wa Lusaka haujawahi kuwa na mashaka kwa washabiki wa Simba. What happened ni mipango ya mwalimu ya kiufundi, anamwelewa anaanza na huyu, kesho anaanza na yule, na kila anayepata nafasi ndani ya Simba ni wajibu wake kuipigania hiyo nafasi.
Okay, mwisho kabisa zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club. Wameonekana uwanjani siku ya leo, wameonekana kuisupport timu yao, wameonekana kuvaa jezi za Simba Sports Club.
Kwanza tunawapongeza mashabiki wa Simba. Hawa wote unaoona hapa Wameingia kwa tiketi zao, wamelipa viingilio vyao, wametoa hela zao. Wengine maisha yao magumu tu, lakini mtu anatoa shilingi 3,000 yake, 10,000 yake, anakuja kuiona Simba. Hawa sio watu wa bure bure, hawa sio watu wa dezo dezo, hawa sio watu wa kupewa pewa, hawa sio omba omba. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wako tayari kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Simba yao. Na hawa mashabiki sisi tunasema yani tutaingia hata mashabiki wanne tu uwanjani, lakini ni wale mashabiki royo wa timu wao. Hatutaji kujaza kumbikumbi uwanjani kwa kuingiza bure, ili mradi tu muonekane mko wengi, alafu yameingia tu mtu kwa ajili ya ofa ya bure. Sisi tunataka mashabiki ambao wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba yao, na hawa ndiyo mashabiki bora. Wametoka kazini, wametoka nyumbani, wametoka sijui wapi, wamefunga biashara zao na wamelipa viingilio vyao, wamekuja uwanjani. Kwa hawa sisi tunawashukuru, tunawapongeza na tunawaambia tu kwamba mechi ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy tunawahitaji mashabiki wote Benjamin Mkapa.